My name is Samuel Chisanga. This is my farm. I can call it a garden, a small garden. And I use these vegetables usually for consumption, but I can also use it for selling because it is one of the vegetables which is so expensive, especially to those people.
My name is Joel Mbugua. I'm a young banana farmer hailing from Kiserian in Kajiado County. I was also one of those people who, rather, one of those young people who believe that farming is for the old people and definitely it's not a career, or rather, it's not a job that you can depend on. Because, however, that notion came to change about 3 years ago.
The vegetable is called lettuce. It's a kind of salad. It's a salad to say. So many they eat it with mayonnaise and these other things like tomatoes and other things. So it's a very nutritious vegetable, of which most people, especially the rich people, they are in need of it.
Kuuza miwa.
Biashara ilianzwa na my uncle, ilianzwa 2011. Bado mimi nimeshikilia katikati mahali walianzia, sasa mimi naendeleza bado. Hii biashara inakuanga mzuri, kila kitu inakuanga na advantage yake na disadvantage. But kwa miwa tunasema imetuajiri na bado inatusaidia sana. Tunauziwa miwa 30 up to 35, lakini saa hii miwa imepanda imeenda up to 60. Juu according ya kupanda kwa petrol. Najua kila kitu inatumia transport na mafuta ikipanda lazima na sisi pia ipande, at least ndio warudishe mafuta, ndio irudishe mahali walitoa, ndio at least ikuwe balance, ndio wamepata kitu.
Jina langu ni Peter M. Kimani, muuzaji wa cabbage huku Ongata Rongai. Nimeuza hii cabbage for the last 20 years. Ni biashara mzuri wakati kuna customer, lakini wakati kama huu yenyewe kumekauka juu watu hawana pesa. Kuna kiangazi kwa mashamba, kwa sababu saa hii cabbage moja tunanunua shilingi 40.
Wakati unauza?
Wakati hapa nauza inabidi niuze labda 60 ama 70.
Siku ikiwa nzuri unaweza pata ukichonga vizuri na bado customer wako unaweza tengeneza above 50,000. Lakini siku ikiwa mbaya unaweza kuta uko na below 20,000 according na siku vile ilikuwa mbaya.
Naitwa nani? Jina, majina mbili ni? Jina lako ni?
Peter Kariuki.
Peter Kariuki. Hii ni biashara umefanya for how long?
Sitakaa sana, nimeuza kama miaka 2 hivi.
Miaka?
Mbili.
Mbili. Na ni biashara ikoje, inakupelekaje?
Si mbaya, iko sawa.
Iko fiti? Ah. So hakuna zile umepanda wewe ni kununua na kuuza tu.
Mimi ni kununua tu na kuuza.
Unaona? Nini ilikumotivate ndio ukaanza?
Eh?
Nini ilikumotivate ndio ukafikiria uanze mambo na matunda bali si mboga ama nguo ama nini?
Kuangalia chenye watu wanapenda sana. Juu kitu kama matunda huwezi linganisha na nguo. Watu kwa kukula wanakula. Kwa hivyo ndio maana tukaonelea ni vizuri
So ulifanya research yako kwanza ukaona kitu chenye watu wanapenda na kitu chenye watu watatumia kila wakati.
Eh. Eh. Eh.
Ah. Na wakati umefanya umegundua kwamba kweli watu wanapenda.
Watu wanapenda matunda.
Sasa hii competition unaona kila mtu anauza. Ah, uko sure kweli watu wananunua? Kwa sababu ana watu wengi wanauza sana.
Watu wananunua.
Ah.
Kununua wananunua. Hata kama ni watu wengi wanauza, lazima ukuwe na customer zako, huwezi kosa.
Kwa hivyo competition si kitu ya kuogopa.
Ah, hiyo si kitu ya kuogopa.
Ah. Ah.
Eh.
Ah. Siku tu ikiwa nzuri. Siku ikiwa nzuri, unaweza unda pesa ngapi?
Sales. Sasa unaweza uza hata
Thousand.
Ikiwa mbaya sana
Na ukishatoa zile tunaita expenditure zile,
yeah?
Unaweza baki na pesa ngapi?
Sitakosa kama nikiwa nimelipa watu wangu, sitakosa kama milioni 2.
Na ni kazi umeajiri watu wengine pia ndani? Ni kazi pia umeajiri watu ndani?
Ndio.
Hii kazi yako umeajiri watu ndani?
Eh. Sasa kama hizi vitu zimekuja hapa, kuna wenye wamezileta. Sababu ni mimi wanategemea niwalipe.
Wanategemea wewe.
Watu kama hawa tunawakatakata na wao.
Kweli kweli. Kwa hivyo ni njia moja ya ajira, si ndio?
Eh.
My name is Anthony Mulama. On the ways of how we can improve our farmers on the skills is that we need officers who can go on the ground to go and help farmers with skills on how to do their farming. Most of the farmers have been using the old ways of farming, not relying on the new ways of farming.
And then I just happened to have watched this documentary about banana farming in Ghana, and I was like, that's a good idea. If I create just like about 10 stalks of banana, then in a month, or rather in a half a year, I can be making like about 20,000. So in a whole year, that's about 40,000. And so I searched online and I found this place where they used to sell seedlings of banana. And as a young farmer, or rather as a young person who was interested in doing banana farming, actually I was lucky because I got a discount for the seedlings, and that's how I started my banana farming.
Vegetable, to plant it, it's not very complicated. It's very, very easy. All you need is to prepare the soil just like any other vegetable. Also, after preparing, then you need the seeds and plant them. It doesn't take so much time to grow, just like these other kinds of vegetables like Chinese cabbage or rape, all those, they just grow like that. So it doesn't take so much time, but maybe 6 weeks or less, they have to be ready.
Challenges ni kwamba wakati hizo mboga zikikaa siku 4, zingine zinaanza kuoza. Hiyo ni hasara kwa sisi wenyewe kuuza. Zingine zinaoza, zingine zinaharibika. Kwa hivyo zingine zinabidi tu reduce the price ndio ziishe haraka. Kwa hivyo unakuja kuta at the end of the day unapata kitu kidogo sana. Profit inakuwa so low. Yeah.
Uganda ziko better kuliko za Kenya.
Za Uganda ziko tamu kuliko za Kenya. Ya Kenya ni kali, zinakuwa kali.
Ya Kenya inakuanga Kali.
kali.
Unadhania ni kwa sababu ya mchanga ama ni maji ama nini?
Pia labda mpaka zile chemicals huwa zinawekwa huko. Zile madawa zinawekwa.
Na hao customers wanajua tofauti za hizi na zingine? Kwa mfano zile zimetengenezwa Kenya.
Wanajua sana.
Wanajua?
Wanajua sana.
Sasa wanikuuliza atajuaje? Kwa mfano amenunua mzima hivyo, eh? Atajuaje? Kwa mfano amenunua full akaenda naye. Si mpaka uonje ndio ujue ama utaona tu na ujue?
Ananunua mzima aende naye. Akinunua ya Kenya, atakuja kesho kukuambia. Hiyo nazi ilikuwa kali sana.
Anakuja nakwambia tu live tu.
Have been, due to the coming of the new technology, farmers have been advised to rely on the new skills that are coming up on farming so that they may cover the food security in our country.
This can be a source of income in our country. Yes, in a case where there is the food insecurity in our country, yeah, you cannot just rely on the government to do everything or to push people to plant maybe other crops like maize and other things. But you can also invest in this kind of business because, as I said, it's one of the vegetables which is unique and it is Expensive. At least you can generate some amount of money.
Umekaa nazo sana, watu hawajanunua. Na unafanyaje? Kwa mfano umejua zitaharibika kesho na uko nazo mingi, unafanyaje?
Ni kuuza bei ya chini. Bei ya kusafirisha. Ziende.
Sasa hiyo inamaanisha kwamba umekubali kwenda hasara.
Hiyo unakubali juu ukikaa nazo hapa, badala ziharibike, si afadhali zikupe kitu kidogo.
Kitu kidogo. Kweli, kweli, kweli.
Climate change, the problem of climate change, it occurs on such a moment where maybe crops, they need rainfall for them to grow. So the effect of climate change is not so much good. It has a negative impact on the crop farming because it hits at that moment where you need the rains to water the crops and other plants. Yes.
Right now, the demand of banana is really high. And actually, like, unfortunately, we as the farmers were unable to catch up with our supplies. So I would say the banana demand are high, but the supply, it's a bit challenging there. And that's why I would ask my fellow banana farmers to make sure you are at least add a few more stocks to your garden so that at least you can match this demand.
Cabbage yenyewe iko na season. Cabbage iko na season, inaendana na weather. Wakati jua iko, cabbage zinakuwaga scarce. Wakati kuna mvua zinakuwaga mingi zaidi. Wakati huo price inakuwa so low. Kwa wakati huo tunanunuanga cabbage kwa bei rahisi, naye kwa soko saa hiyo market inakuwa iko so high. Kwa hivyo inaendana na season.
Advice naweza patia vijana like kama mimi, unajua bado mimi ni kijana, si mzee, bado niko hapo. Naweza ambia vijana wenzangu, hii kazi ya, like, kazi ya miwa si mbaya, na bado tuko na kazi tunaweza ajiri vijana hapa hivi, bora akuwe mwaminifu. Tunaweza kuja tumuuzie miwa tumpatie na wheelbarrow ama mkokoteni,